Swahili, karibuni sana katika chaneli yenu pendwa New Africa Swahili inaorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Jumamosi, ni siku ambayo kinakujia kipindi cha Dini na Maisha, kipindi ambacho siku ya Jumamosi kinakujia njia tofauti kabisa na inavyokujia katika siku ya Ijumaa, siku ambayo Ijumaa tunakuwa na shekhe maalumu ambaye yeye anakuwa anaongelea masala mbalimbali katika dini. Lakini siku ya Jumamosi tunakuwa na Sheikh Ismail Muhammad Al-Aufi, tukiwa tuna uwezo wa kujibu masala mbalimbali, tuna uwezo wa kuulizwa katika mitandao yetu au katika namba zetu za simu. Siku hii inakuwa ni siku mwafaka kuweza kuyajibu maswali ambayo yameulizwa na watazamaji wetu na kupata faida kubwa katika dini hii. Tunaweza tukasema siku ya leo ni siku maalumu ya kwamba ni kipindi cha fatwa, uliza ujibiwe. Jibu mbalimbali utaweza kuyapata. Jinsi gani utauliza? Kwa kupitia namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja na sisi moja kwa moja tutaweza kukujibu nikiwa shekhe wangu Ismail. Utakuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru mwanzo mpaka mwisho. Nisirefushe sana, nimkaribishe shekhe wangu Ismail. Sheikh Ismail, karibu sana kwa siku nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha Dini na Maisha, siku ambayo kama unavyojua siku ya Jumamosi huwa tunaongelea masuala mbalimbali, na leo kuna maswali mengi ambayo tuweza kuulizwa na watazamaji wetu kupitia katika akaunti zetu za Facebook pamoja na WhatsApp na sehemu mbalimbali, na leo tumeamua kuweza kuyajibu maswali ambayo wameweza kuuliza. Nimeleta hapa ili uweze kuyajibu. Kwa hiyo wasalimie kwanza watazamaji wangu, kisha tuweze kuyaleta maswali ambayo mimi nimeulizwa na kuhitaji majibu yake.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kuomba rehema na amani zimwendee nabii wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba wake na Waislamu wote kwa jumla. Na hakika nimefurahi sana kupatikana katika kipindi kama hiki, na pia yani naomba kabisa Allah subhanahu wa ta'ala yale majibu ambazo tutakuwa tunajibu katika kipindi hii iwe manufaa kwa umma kwa jumla inshallah.
Mpenzi mtazamaji, huyo ndo Sheikh Ismail Muhammad Al-Aufi, ni mmoja wa maimamu wa Masjidi Taqwa uliopo katika mtaa wa Jebra hapa hapa katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Tukianza moja kwa moja, Sheikh Ismail, kuna swali ambalo wiki iliyopita nilikuwa nimelaza kiporo na tutapenda kuanzia kuuliza hayo.
Naam.
Tunaposema kiporo ni kitu ambacho kimelala, kwamba ilikuwa kifanyike siku fulani lakini hakikuweza kukamilika, tumekilaza, kwa leo tuweza kukifanya. Nilikuwa nimelaza maswali mawili, mengine haya yaliyobakia ni maswali ambayo nimeulizwa na watazamaji wetu na wanahitaji majibu, na nadhani sasa hivi itakuwa wanatufuatilia.
Inshallah.
Swali la kwanza anauliza kwamba je, ni ipi hukumu kwamba mtu tayari anafanya kazi lakini kule anapofanya kazi anafanya kazi sehemu ambayo yule bosi wake ni mtu ambaye anafanya miamala ya rushwa, miamala mbalimbali, na mtu anajua kabisa kwamba bosi wake anafanya miamala ya rushwa, anachukua rushwa, anatoa rushwa ili biashara iende au kazi yake iende, na yeye riziki yake ndio imepitia kufanya kazi pale, ajira yake ndio ipo pale. Sasa mtu kama huyu anauliza ni ipi hukumu yake ya mtu kama huyu anaweza kufanya kazi kwa mtu kama huyu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza, hukuma huyu mtu inshallah hatakuwa na dhambi. Yani mfanyakazi yoyote ambaye anafanya kazi yani tuseme ndani ya serikali au kampuni, vitu kama haya, alafu bosi wake huwa anatumia mambo ya rushwa au maharamu zingine, riba, vitu kama haya, tunatarajia kwamba dhambi ya hiyo rushwa au ya hiyo riba isikuwe ya huyu mfanyakazi, sababu yeye hana chochote zaidi ya kutekeleza kazi yake na apate ujira wake. Dhambi itakuwa juu ya yule mwenye kufanya nini, kufanya yani rashwa au kutumia rashwa au riba na vitu kama haya. Lakini kwa kuwa hata kuna dhambi huyu mfanyakazi ambaye bosi wake huwa hufanya kazi ya rashwa na vitu kama haya, lakini kwa matlubu juu yake kwamba yani muite bosi wake amkalishe kitako na kumwambia au kumpa usia vitu kama haya, kwamba yani na hiyo hawezi akafanya mfanyakazi ila baada ya kubainishwa kwamba bosi wangu huwa anatumia kitu fulani, mfano anafanya rashwa au riba, anafanya kitu fulani, yani nina ubainisho, nina bayani wazi kabisa bosi wangu huwa anafanya hiyo jambo, alafu mimi siwezi nikaona munkar, siwezi nikaona yani dhambi vitu kama haya, alafu mimi nifanye ninyamaze. Min husni islam nari tarku ma la yaanihi, lakini hiyo jambo yani siwezi nikanyamaza kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana mimi kumpa nasiha na vitu kama haya. Atamuita bosi wake na kumwambia kwamba unachokifanya rushwa, riba, Allah anasema hivi, Mtume anasema hivi, yani unampa nasiha lillahi wa lirasulihi wa Walinasi ajma'in. Kwa hiyo unampa nasiha kwa njia nzuri, kwa uslubu nzuri, kauli nzuri, kwa kuwa kwa mfanyakazi, lakini usia hahitaji wala haiangalii mtoto mdogo au mtu mkubwa au boss au mfanyakazi au vitu kama haya. Usia inatoka kwa kila mtu na inafaa kwa kila mtu kubali nasiha endapo itatoka kwa kila mtu. Kwa hiyo hukuma huyu mtu kazi yake itakuwa halali insha Allah, ikiwa anatekeleza kazi yake kabisa, uhaki wa kutekeleza, na dhambi itakuwa juu ya yule mwenye kufanya hiyo rushwa au riba, lakini juu yake afanye nini? Ampa nasaha na kumwelekeza huyu bosi wake.
Sasa Sheikh Ismail, turudi hapo hapo tena, sababu hili swali ndio ambalo nimeulizwa, lakini hebu tuweze kuliangalia kiundani zaidi. Huyu bwana anafanya kazi kwa mtu ambaye anajua kabisa miamala yake ni anafanya katika njia za rushwa, lakini kuna kazi sehemu nyingine ana uwezo wa kufanya na anajua yule bosi hafanyi katika njia ya rushwa, yaani yule bosi mwingine ni kazi yake ipo vizuri tu, isipokuwa tofauti uliopo kwamba huku anakofanya kwenye rushwa huku kwamba malipo yake ni makubwa, kule malipo yake kidogo sio mazuri. Je, bado anaruhusiwa kuendelea kufanya hapa kwenye malipo makubwa na akiendelea kumpa nasaha shekhe, au abadili ende sehemu nyingine? Dini inazungumzia vipi katika hili?
Naam, akiona huyu mtu mfanyakazi huyu akiona kwamba mimi siwezi nikakuwa nafasi ya kukalisha bosi wangu na kumwambia, au naweza kumkalisha na kumwambia lakini atakasirika na itakuwa sababu yangu kutoka kazini, hapo tunaweza kumwambia kuwa aende katika ile kazi ambayo huwa anapata malipo kidogo. Hayo kuna shida, Allah atabariki ikiwa yani japokuwa na nini nia nzuri, na Allah atambariki katika kazi yake yale, lakini kwamba ana nafasi ya kumkalisha bosi wake na vitu kama, lakini kanyamaza, ni kama kwamba mtu yule ambaye kaona munkar, kaona maasi natendeka, lakini afanya nini? Ananyamaza. Allah subhanahu wa ta'ala alilani wana wa Israeli pale walipoona maasi huwa inadhihirika na kukithirika, lakini ulama wao wakafanya nini? Wakanyamaza. Lu'ina alladhina kafaru bani Israila ala lisani Daud ala lisani Isa bin Maryam. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kaja kusema ya kuwa kwamba Allah aliwalaani na kuwapa adhabu kali kabisa pale walipokuwa wakiona dhambi na kithirika na inadhihirika, hali ya kuwa wamefanya nini? Wamenyamaza. Kwa sababu wajibu kwa yule mtu afanye nini? Amwelekeze huyo bosi, lakini akiona kwamba hakuna njia, mimi leo nikimwambia inaweza kutoka jambo fulani, basi atoka kwa pole kabisa, naenda kutafuta kazi nyingine, kwa sababu siwezi nikafanya kazi leo na mtu ambaye huwa hafati dini au yani yuko mbali au anafanya rushwa au vitu riba. Lakini kama anaona kwamba ina nafasi ya kwenda kumnasih huyu bosi, basi anaweza kwenda moja kwa moja ndio. Na sitie yani moyoni kwamba mimi nikiacha ile kazi ambayo huwa napata malipo makubwa niende kupata kazi ambayo ina malipo madogo sana, basi siwezi nikafanyikiwa vitu kama hapana. Pesa inaweza kuwa dogo sana, lakini ina baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na inaweza kumtosha huyo mtu inshallah.
Tukirudi hapo hapo ulizungumzia mwanzo kwamba anaofanya kazi katika tajiri au katika muasasa ambao ndani yake kuna rushwa au riba. Sasa turudi kwamba mtu anafanya kazi katika muasasa ambao ni wa kiriba, na ule muasasa au ile taasisi moja kwa moja unakuja kumlipa mfanyakazi. Unapokuja kumlipa mfanyakazi hawamkabidhi pesa yake mkononi. Wamempa masharti kwamba afungue akaunti lakini katika benki maalum, na benki hii inafanya kazi ya kiriba. Kwa hiyo akaunti yake anapokuja kulipa mshahara wake unaingizwa katika akaunti ya benki ambayo ndani yake ina taamali ya kiriba. Baadaye pesa huwa anapokuja kuchukua baada ya miezi huenda akaiacha sababu hana mahitaji nayo. Anapokuja kuchukua anakuta kiasi fulani kimezidi cha riba. Je, akikiacha kile kiwango cha riba anaona kama kitatumika katika mambo ya haramu, na akichukua kwake ni riba. Huyu mtu kama huyu anauliza, je, achukue ile riba kiwango ambacho cha riba kilichozidi akafanyie mambo mengine, au akiache pale benki yeye hakatai kwamba asichukue? Ni unamzungumziaje mtu?
Jambo la kwanza kwamba kutaamal pamoja na banki ambazo huwa zinataamal na riba, yani riba kama zimepatikana wazi kabisa, inajuzu kisheria, inajuzu. Na hakika baadhi ya ulama wakina Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, wa Fauzan wamejibu kwamba inajuzu kutaamal na banki ambayo huwa inafanya inatumia riba. Wanatoa dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha nini yake, yani ile nguo ya vita aliacha kwa Mayahudi, yani kwa sababu imekuja katika sera Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mata Rasul sallallahu alaihi wasallam wa dir'ahu marhunan inda Yahudi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa hana chakula nyumbani, akaenda akachukua ile nguo ya kuvaa katika vita akampa Yahudi.
Myahudi ni kama vile, yani chukua mfano kwamba huyu Myahudi yani sio Muislamu. Yani sio Muislamu. Alafu banki sio Waislamu, kwa sababu Waislamu hawawezi wakatamali pamoja nini? Pamoja na riba. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akamkabidhi ile kitu cha kuvaa katika vita, akampa nini? Baadhi ya chakula ambayo ni nini, swaa ya shairi na vitu kama hayo. Mtume akaenda, Mtume alimpatia hiyo nguo yani ya kuvaa ndani ya vita ili aweze kumpatia chakula. Mtume akipata pesa ya kiwanja ya hiyo chakula atakuja kufanya nini? Kumpa pesa zake na achukua nini? Achukua ile nguo ya kuvaa katika vita. Alafu ulama wakachukua hiyo dalili wakasema ya kuwa kutaamal pamoja na benki ya riba basi inajuzu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaamala pamoja na Mayahudi, kamwachilia kitu na akachukua chakula, ili akipata baadaye atakuja nini? Atakuja kuchukua. Yani ni kama vile umechukua pesa yako umeacha umeenda kuacha katika benki ya nini sio kwa Waislamu, alafu baada ya muda sio kwa mrefu au baada, yani ukihitaji hiyo pesa unakuja nini kuchukua. Alafu hii ni masala kwamba inajuzu kutaamal pamoja na nini na benki za riba. Alafu kuna masala nyingine kwamba mimi tayari nimeshaweka pesa zangu, alafu yani baada ya kuja kuchukua hiyo pesa nimekuta kwamba kuna baadhi ya kiwango maalum zimezidi ya pesa zangu ambaye mimi sikuweka wala sijui.
Nimeshaweka pesa zangu, kuna kiwango ambacho
Basi wala wanasema ya kuwa bora ufanye nini, uchukue hiyo pesa uende yani usikule wewe, lakini uende kutoa nao sadaka, kwa sababu ukiwaachia hawa ta benki huwa watazidi kutumia riba.
akatolea sadaka.
Kwa hiyo ni bora zaidi uchukue hiyo pesa ambayo umekuta kwamba ni pesa sio pesa zako, lakini unaweza kuchukua kwenda kufanya ni sadaka, kuwapa wale ambao hawana ile yani wanahitaji kabisa chakula, kununua na nini na vitu kama haka. Sababu ukiwaachia wanaweza kutumia katika njia isiyokuwa vizuri. Naam.
Sasa je, huoni kwamba kuchukua kwake ile pesa ya riba, huoni kwamba nao wanawapa nguvu wale kwamba hata Waislamu nao wanakubali kuchukua pesa ya riba?
Sio kwamba anawapa, kwa sababu akiwaachia hiyo pesa wao watachukua, watafurahi, yani watafaidika tena zaidi zaidi. Lakini wewe Muislamu ukichukua hiyo pesa unajua kwamba ni pesa ya riba, unaenda kuwapa maskini, wewe utapata thawabu, na kuna ikhtilafu kwamba wao pia watapata thawabu, lakini wao wameweka katika nia nini ya riba, yani ya nini ya riba, lakini wewe umefanya kwa njia ya sadaka, yani umetaka kufanya nini, kuwatoa katika njia nini ya riba, yani umewapunguzia kiwango maalum. Kwa sababu hiyo pesa ukiwarudishia wao watazidi kufanyia nini riba, au wanaweza kuchukua kuwapa wale wengine. Sasa wewe ukichukua unatoa katika njia ya sadaka na kusaidia watu na vitu kama haya, utakuwa umepata thawabu badala ya kuachia hiyo pesa huko. Yani utakuwa hukuwasaidia katika njia ya riba. Naam.
Shukran sana kwa majibu hayo yaliyokuwa mazuri. Nadhani mpenzi mtazamaji, mpaka hapo unaendelea kupata faida iliyokuwa kubwa. Sheikh Ismail, kuna swali ambalo tuliweza kulilaza, jingine tuliulizwa. Mtu mmoja anasema kwamba mimi niliko mpaka sasa hivi bado ninachanganyikiwa, sababu kuna baadhi ya masheikh wanasema Qur'ani ni imeumbwa na baadhi ya masheikh wanasema Qur'ani haijaumbwa.
Naam. Naam.
Sasa ni ipi kauli sahihi? Je, Qur'ani imeumbwa au Qur'ani haijaumbwa? Kwa nataka ufafanuzi wa hili swala, sababu mpaka sasa hivi bado mtaani aliko anachanganyikiwa zaidi. Lakini kabla ya kuweza kulijibu swali hili, tupate mapumziko kisha tuweza kurejea.
Naam. Inshallah khair, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata mapumziko kisha baada ya hapo tutaweza kurejea kwa mgwe nyingine.
Mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko machache tumeweza kurejea tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu cha Dini na Maisha. Lakini unaweza kushiriki nasi kwa kutumia namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako kwa kuweza kupiga simu na kuuliza swali ambalo unalo au kuchangia kitu chochote, nasi tutaweza kushiriki nawe moja kwa moja. Niliokuwa naye siku ya leo hii ni Sheikh Ismail Mohamed Lauf. Yeye ndo tukiwa tunaweza ana uwezo wa kuyajibu masuala mbalimbali ambayo yanaulizwa na watazamaji wetu kupitia katika akaunti mbalimbali za Facebook, WhatsApp pamoja na Twitter. Sheikh Ismail, tulikuwa tumeachia katika swala moja kwamba mtazamaji wetu mmoja aliuliza kwamba anasikia maneno mengi sana mtaani, akiweza kusikia mashekhe wengine wanasema kwamba Qur'ani imeumbwa, wengine wanamwambia Qur'ani haijaumbwa. Sasa yeye bado anachanganyikiwa, anataka ajue ukweli, ndo akaweza kuuliza ukweli wake halisi ni upi, Qur'ani imeumbwa au Qur'ani haijaumbwa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuumbwa na haiwezekani Qur'ani iwe miongoni ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili pia inaomba tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuteremsha hiyo Qur'ani aliteremsha kwa mtu ambaye ni Jibril alayhi salam, kwa Mtume sallallahu alayhi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisani arabiyyin mubin. Kwa hiyo Jibril kateremka na hiyo Qur'ani kumkabidhi au kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia alikuwa Jibril mwenye kufundisha au mwalimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu masala kwamba imekithirika na wale wenye kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ni kigundi ambao wanaitwa Al-Mu'tazila. Na Al-Mu'tazila wao yani wanakithiri, yani wao wenye ambao kabisa huwa wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe kama vile viumbe vingine, na wana baadhi ya maaya za Qur'ani ambazo huwa wanatoa kama vile hoja, lakini haina hoja, bali zile maaya ambazo wamezitoa hawa Mu'tazila ni aya ambao inazungumza mambo mengine.
Al-Mu'tazila.
Wanasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba inna ja'alnahu likulli shay, wanasema kama ja'alnahu ay khalaqnahu, yani wanasema maana ja'alnahu khalaqnahu, lakini maana ja'alnahu katika lugha ya Kiarabu ni kujalia kitu, yani kufanya kitu. Lakini hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala huwa anazungumza mambo mengine, sio kwamba anazungumza Qur'ani yake. Alafu hao Mu'tazila na walikuwa wamekithiri katika zama ya nani, Imam Ahmad bin Hanbal, mmoja katika wale wa ulama nini ya madhehebu. Na hakika Imam Ahmad mmoja katika ulama ambao kabisa amejulikana kwamba ni Imamu Ahlus Sunnah wal Jamaa, na yeye alikuwa akisema kwamba Al-Qur'ani kalamullah wala nazidu ala dhalik, kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah, ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi tukasema kwamba Qur'ani kiumbe kama vile wanasema hawa Mu'tazila, na wala hatuwezi kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe miongoni mwa viumbe cha Allah subhanahu, miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu
Kwa hiyo kathibitika hivyo mpaka ule khalifa ambaye alikuwa katika hiyo zama alimsajin, bi maana kwamba alimuingiza Imam Ahmad jelani na kumpiga na kumwadhibu baadhi ya maadhabu mpaka walipopita makhalifa takriban 4, alafu mmoja wapo akaja kujua kwamba Qur'ani sio kiumbe kama vile wanavyodai hawa Mu'tazila, karudi katika itikadi iliyokuwa sahihi kwamba Qur'ani ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jawabu ni kwamba Qur'ani ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiko kiumbe. Allah alizungumza ndani ya Qur'ani, kauli yake kabisa, herufi zake, aya zake, sura zake zote ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haiko kiumbe. Na hivyo ndivyo ni aqida ya nani? Ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kama vile anasema Sheikh al-Islam Abu al-Abbas, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kama vile imekuja katika kitabu Al-Aqida Al-Wasatiyya, zote zinabainisha kwamba Qur'ani sio kiumbe bali ni mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa Sheikh Ismail, ikiwa kwamba Qur'ani Ahli Sunna wal Jamaa wanasema sio makhluq, na wamesema kwamba Mu'tazila ndio waliokuja kutuambia kwamba Qur'ani imeumbwa.
Naam.
Sasa huyu mtazamaji anauliza kwamba baadhi ya mashekhe wanasikia wakimwambia hivyo, unasemaje kwamba Mu'tazila mpaka hii leo bado wapo?
Al-Mu'tazila, lakini kwa eneo yetu ya Kiafrika hawako wengi, bali wanaweza kupatikana katika nchi za Iraq, Iran, Palestine, zile manchi zingine
Kwa jibu la wepesi kwamba mpaka hii katika mgwe hii bado wapo.
wapo.
Swali lingine sasa tunaokuja tumeulizwa, lakini hili swali sasa linatoka katika mambo yale linaingia katika jamii moja kwa moja. Mtazamaji anauliza, je, yafaa kwamba wanandoa, yani wachumba kabla ya ndoa, sasa mchumba wa kiume anahitaji kumuona mchumba wake wa kike Pasi na hijabu ya kisheria, ina maana ajawa katika stara inayozungumziwa kisheria, ana ruhusa hiyo mtu kama huyo kumwona?
Hakika yani kijana yote ambaye au mtu yote ambaye anataka kuoa ni haki yake kumuona mwanamke bi harusi, ni haki yake kabisa, ni haki yake amwone, lakini atamuona vipi na sehemu gani na muda gani?
Ni haki yake
Jambo la kwanza kwamba ukipenda mwanamke kisheria, yani maelekezo kisheria, ukipenda mwanamke, jambo la kwanza kuifanya kama wewe kijana wa Kiislamu unafuata sheria Qur'an na Sunna, ni kwenda kwa familia yake, au kama una familia yako unawatuma kaka, dada, mama, baba au mjomba waende katika familia yule msichana na kuwakalisha kwamba sisi tuna kijana yetu na tunahitaji kwamba aoe binti wenu. Na kuambia ikiwa watakubali na yule binti tayari kashakubali, basi kisheria nasema kwamba la budda kabisa huyu kijana amtazame yule binti kisheria. Lakini atamtazama sehemu gani? Ulama wamekhtalifiana bila shaka, mafukaha. Kuna wale ambao wanasema kama vile Abu Daud, sio Abu Daud ambaye ametoa Musnad. Abu Daud miongoni mwa imamu anasema kwamba yani mchumba ama yani amtazame mchumba wake mwili mzima, yani bila pazia yote.
pazia yoyote,
Lakini kauli amepiga rududi na ulama Ahlus Sunnah wal Jamaa kama haifai, kwa sababu bado hajafika mkewe, namna gani atamuona bila ya nguo, ambaye kabisa inathibitika nao kabisa wamechukua wengi katika ulama, bali pia akasema moja katika ulama kwamba ni kauli ijma'ul muslimin, wanasema ya kuwa jambo kabisa imethibitika kwa kauli au kwa usemi ya ulama kwamba mchumba amuone au amtazame mchumba wake kwa sehemu mbili, ambaye ni mkono na uso. Wanasema kwa nini? Wanasema kwa sababu ukiona mkono wa mwanamke tayari utakuwa tayari umeshaona yani ndani ya mwili yake, yani utajua kutoka hapa kama mwili yake iko vipi. Na ukiona pia uzuri ya uso, yani ya uso wake pia utajua kwamba huyu mwanamke ndani atakuwa namna gani.
uso wake.
Kwa hiyo kabisa sehemu iliyokuwa kabisa mahsus kuona katika mujibu ya kauli ulama kwamba kuona vitanga vya mkono au mkono wake pia pamoja na uso. Wengine wakasema pia hata vile na mguu pia unaweza kuona, na hiyo ni madhehebu ya baadhi ya waimamu ya nini ya madhehebu. Walichukua hiyo fiili au kusema hiyo kauli kwa sababu Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipotaka kuoa binti wa Ali, kwa sababu Ali alioa nani yake Mtume swalla salam, binti ya Mtume yani Fatima ndio.
Sallallahu
Na Ali alikuwa na mtoto au binti ambaye anaitwa Ruqayya, sio Ruqayya binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali pia alikuwa na mtoto anaitwa Ruqayya.
anaitwa Ruqayya.
Alafu Ruqayya, Umar bin Khattab alikuwa anamhitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo Umar akioa huyu nani, akioa huyu Ruqayya, atakuwa tayari ameingia katika kizazi cha nani?
Ruqayya
Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu Ruqayya mamake nani? Fatima, na Fatima binti ya nani? Binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani atakuwa tayari ameingia katika nini? Familia nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na furaha sana. Alafu alipokuja Umar kwa Ali bin Khattab na kumwambia hiyo jambo, baada ya kumwambia Ali akamwambia Umar, anasema kuwa mimi nitamtuma kwako, yani aje kwako umone, kwa sababu ni haki yako umone kama atakufurahisha. Kwa sababu Umar alikuwa na habari kwamba Ali ana binti fulani, lakini bado hamjui kama yuko namna.
hamjui.
Anasema mimi nitamtuma, atakuja kwako utamuona, akikufurahisha basi, asipokufurahisha ndio hivyo. Alafu alipokuja Ruqayya, Ruqayya alikuwa hajui kwamba huko anapoelekea kuna nini, hajui.
Naam, kuna nini?
Alipofika kwa Umar, Ruqayya binti yake Ali, alipofika kwa Ali Umar ndio radhiallahu anhu, alipofika akapandisha nguo yake upande wa mguu, yani mguu, yani mpaka kwenye magoti, akamwangalia pamoja kuangalia mkono na nini na uso.
Sayyidina Umar
Baada ya kumwangalia Ruqayya, kwa kuwa alikuwa hajui kwa nini kaja kwa Umar, akakasirika na akamwambia Ruqayya, yani anamwambia Umar Amirul Mu'minin, kwa sababu huyo muda alikuwa Amirul Mu'minin, akamwambia hivi, nasema kwamba lau lam takun Amirul Mu'minin lakasartu anfak, usipokuwa amiri ya waumini ninge nini, ningevunja pua chako. Yani kwa sababu kwa nini mimi nakuja kwako alafu nachukua nguo yangu napandisha juu? Alikuwa hajui yale ambayo alikuwa akipatikana baina nani, baba yake na yule.
ya baba yake pamoja na Sayyidina Umar.
Aliporudi yuko akamwambia baba yake, asema kwamba ya abi innaka arsaltani ila shaykhin su, hakika umetuma kwa baba mbaya. Asema kafanya nini? Asema kwamba kapandisha nini, yani nguo yangu yani upande wa mguu mpaka kwenye magoti.
Kapandisha nguo yangu. Alafu Ali akamwambia binti wake Ruqayya akasema kwamba innahu zawjuki, kwa sababu anasema yeye nani ni mume wako, kwa hiyo atakuoa na vitu kama haya, akakubali. Kwa hiyo unachukua baadhi ya ulama kwanza kwamba mchumba anaweza kumtazama mchumba wake kwa upande hiyo tatu, lakini ambayo imethibitika kabisa ni upande wa mkono na pia wapi na upande ya uso. Hiyo ndio kabisa imethibitika, ndio inshallah. Na hiyo muda ya mchumba kuona mchumba wake ni baada ya familia kubali na baada ya familia wote wawili kubaliana na mke pia kubali na kumtazama.
Naam.
Na kuna shida au tatizo huwa inafanyika, sio kwamba mchumba anaenda kumtazama yule binti, yani kwenda kutazama au kuona mchumba wake sehemu ambayo hakuna watu, haijuzu. Labda kuwe pamoja na maharimu yake, kaka yake, dada yake, awe pale na anamtazama na vitu kama hayo.
Nashukuru sana Sheikh Ismail, na natarajia kwamba tayari mtazamaji wangu ameweza kupata faida na kupata jibu la swali lake ambalo ameweza kuliuliza.
Sio kwamba pia aanze kumshikashika yani. Na
Lakini tuna swali lingine ambalo linahusiana na mambo hayo hayo. Huyu wa pili anasema yeye kwamba je, inafaa kwa wachumba hawa hawa wachumba tena kuweza kubadilishana vitu mbalimbali, yani huyu katoa hichi kumpa mwenzake na yule katoa hichi kumpa mwenzake, lakini mabadilishano haya wanabadilishana katika hali ya mapenzi, yani wakiwa na hisia za kimapenzi. Pia anasema vile vile anasema kwamba je, yafaa kukaa faragha, yani kwanza kubadilishana vitu katika njia za kimapenzi, jambo la pili kwenda kukaa faragha watu wawili, yeye na mchumba wake. Jambo la tatu anasema kuweza kusafiri, anataka waende mbuga za wanyama, waende sehemu mbalimbali. Yafaa kutembea naye, kusafiri naye wakiwa kwamba ni bado ndoa haijapita, yeye na mchumba wake. Ni hivi vitu vitatu anataka kupata majibu ya vitu vitatu hivi.
ndio. Jambo la kwanza kabisa, mchumba akishachumbia mke wake na mchumba wake na vitu kama haya, hapa sio maana kwamba kashamuoa au kashafanya akti yani mkataba ya kisheria kabisa, yani kabisa nimechukua huyo mwanamke kabisa, hapana. Kwa hiyo atabaki huyo mwanamke kuwa nani? Kuwa ajnabia kwake, yani mgeni kwake kabisa, yani haifai atoke naye wala kukaa naye wala kusafiri naye, haifai kabisa, kwa sababu atakuwa kama vile mwanamke yoyote. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili kwamba kumuona mwanamke au kumtazama mwanamke, yani kutazama mke wake, yani mchumba wake ni mambo ambayo kabisa imekuja katika sheria, na hata vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipooa moja katika masahaba wake akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha fa'alt atazawwajta, umefanya nini, umeshaoa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia sahaba, akasema naam Rasulullah. Yani sio kwamba umeoa, yani umeshaoa tayari, yani umeshachumbia tayari. Akasema ndio Rasulullah. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal raaitaha, umemwona? Asema yani sikumtazama. Yani mchumba tunajua kwamba mwanamke ni binti wa mzee fulani, basi nikakubali na vitu kama haya. Mtume akamuuliza, je, ushamuona, ushamtazama? Akasema hapana. Akasema kwamba idhhabu ilaiha wanzur ilaiha, mwenda na mtazame na vitu kama haya. Laiti, yani huenda anaweza kuwa mzuri, atakupendeza na mapenzi yatakuwa kabisa kubwa, na huenda atakuwa vibaya, itakuwa sababu inshallah, inshallah.
Sheikh Ismail, tutaweza kurudia tena kwako baada ya muda mchache. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, kipindi ndo hicho kikizidi kuendelea na kuweza kupata majibu ya maswali mbalimbali ambayo wanauliza watazamaji wangu, lakini tuweze kupata mapumziko machache kisha tutarejea baada ya muda mchache.
Mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko tumeweza kurejea tena katika mara nyingine ili kuweza kuendelea na masala yetu ambayo tunaendelea nayo sio mengine bali ya kujibu maswali mbalimbali yanayoulizwa katika hii channel yetu. Lakini nawe unaweza kushiriki kwa kuuliza kwa kupitia namba ambazo zinapita katika runinga yako na majibu utaweza kuyapata hata kama sio leo basi katika wiki inayokuja. Sheikh Ismail, swali ambalo tulikuwa tunaendelea nalo ni swali ambalo jamaa ameuliza, mtazamaji anasema wanabadilishana zawadi katika njia ya mapenzi, wanabadilishana katika hisia za kimapenzi. Jambo la pili, anataka kukaa naye faragha. Jambo la tatu, kusafiri naye kwenda kumtembeza mchumba wake sehemu mbalimbali, lakini akiwa yeye tu na mchumba wake. Anauliza kisheria, inafaa haya mambo matatu au hayafai?
Naam.
Ndio hilo swali ambalo lilipo katika meza yetu.
Mimi naweza kuuliza swali, yani wewe unaonaje kama mimi nishachombea mwanamke sijamoa, nitoke naye nisafiri naye, unaona ya masala? Yani sema kama wewe mzazi, binti yangu amechumbia, ndio unataka kusafiri naye, wewe kama mzazi utaacha binti yako?
Wazazi wanatofautiana.
Unatofautiana. Anasema nauliza wewe sasa.
Kwa mimi sitaweza kumruhusu sababu inawezekana ikatokea kitendo cha aina nyingine kabisa.
Aiyo, ndio hivyo sasa.
Lakini tumetaka huyu mtazamaji kataka ajue kisheria ya Kiislamu.
Kisheria ndio.
Sio muono, yani mtazamo wa mtu tu, kisheria ya dini ya Kiislamu.
Na jambo lingine tujue kwamba dalili nau'an, dalili ni aina mbili. Dalili akli, kiakili, unaweza kuhukumu kitu nini kiakili, na kuna dalili nakli, yani unachukua na Qur'an na Sunna na makauli za ulama. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba kukaa na yule mchumba wako sehemu ambao yani hakuna watu, yani hakuna mmoja katika familia yako bwana, wala hakuna mmoja katika familia yule binti, inakataza kabisa. Lakini mfano kama wewe mchumba unakuja kwa familia ya nani ya mchumba wako, mnakaa, mnakula, mnafurahi, mnaongea na familia wanawaona, hakuna sehemu cha yani ya kujificha na vitu kama haya, hapa inajuzu. Na ile masala zawadi inajuzu inshallah. Yani unaweza kumnunulia nani mchumba wako zawadi, unakuja nani unamkabidhi.
Zawadi inafaa.
Lakini masala ambayo inakatazwa kabisa kukaa naye sehemu ambayo hakuna watu, na hiyo itaita ni khalwa, kwa sababu huyu mke au huyu msichana bado hajafika mke wako. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma khala rajul bimra'atin illa kana shaytan thalithuhuma, yani mwanamke na mwanamume hawezi kukaa sehemu moja ila shetani atakuwa watatu wao. Kwa hiyo haiwezekani, kwa sababu mwanamke bado yuko ajnabia kwake, yani kwa yule bwana. Kwa hiyo jambo la kusema hapo ni kwamba kusafiri na mwanamke haiwezekani, na yani kutoka naye kwenda sehemu, ikiwa yule binti atatoka pamoja na kaka yake, dada yake, pamoja na yule bwana, wanaenda sehemu, alafu dada anawatazama na vitu kama haya, hawezi kufanya kitendo kingine ya kushikana au ya kumbusu na vitu kama haya, yani jambo la kimapenzi mapenzi hawezi kufanya yani kwa dhahiri ya huyu dada yake au kaka yake, basi inajuzu. Naam.
Sasa Sheikh Ismail, tunasema kwamba kuna maki katika umoja aliuliza kwamba sasa hivi kuna swala lazima haswa Afrika Mashariki, sijajua sehemu ambayo kama tulipo Sudani, tunaongelea kwamba swali kwamba sijui hapa tulipo, lakini Afrika Mashariki sasa hivi kwamba anasema ukishaenda kuchumbia kuna sharti kwamba lazima ukapime afya zenu.
Hii ni maarufu. Nataka naam. Naam.
Sasa huyu bwana mmoja yeye kaenda akachumbia, baada ya kuchumbia anaambiwa lazima akapime nini afya yake, lakini anaambiwa afuatane na mchumba wake waende wote hospitali wakapime wajue afya zao, yani ili mume apate pale pale majibu ya mwenzake na ule mke apate aweze kupata pale pale majibu ya nani mkewe, isije baadaye ikawa hoja wakafoji tu huko ukakanajibiwa hivi.
Naam. Shida baadaye. Naam.
Sasa hao unazungumziaje na wao?
Hapa ni katika hali ya dharura, inajuzu bila shaka, kwa sababu hapo hawakuondoka ila kwa hali ya dharura, na wanaenda huko hospitalini kwa lengo moja, ni kupima damu, na wakimaliza hapo watafanya watarejea nyumbani. Hapa kuna shida inshallah.
Kwa hiyo yanafaa kufuatana wawili tu au mpaka apatikane mtu wa tatu ambaye atakuwa ni maharimu wa mwanamke?
Lazima awe mmoja katika maharimu wa mwanamke, lazima. Mwanamke aweze akatoka bila maharimu, hata vile kusafiri. Na lakini katika ndio, kabla kutoka katika swali hilo, ni jambo lingine kabisa imekithiri katika jamii yetu kwamba mtu tayari kashachumbia, basi mke ndo wake, anamtosha muda yote ambaye anataka, anakaa naye sehemu ambayo hawapatikani watu, anamfanya yani kitendo cha nini cha kimapenzi mapenzi, na anafika katika hatua kumbusu na hata vile kufanya nini jimaa, yani kile kitendo cha jimaa.
Tukiachana swali hilo,
Hii ni kosa kabisa na ni dhambi, lakini imekithiri katika kijamii. Lakini maana ni kwamba kuchumbia Alkhitba au alkhutuba ni ibara kwamba umeenda kuomba ruhusa kwa wazazi ya nani, ya msichana, sio kwamba tayari umeshafanya nini, umeshamuoa.
Umeshapatana.
Ni ruhusa. Kwa hiyo ruhusa hiyo usipitishe nini mpaka yake, kuwa tu hapo hapo. Ukishamuoa inshallah atakuwa mke wako kihalali, badala ya kumchukua na kumfanyia jambo ambalo haipaswi kwa kuifanya kabla ya ndoa.
Natumai kwamba mtazamaji wangu tayari umeweza kupata faida iliyokuwa kubwa katika masala ambayo tunaweza kuendelea nayo. Sheikh Ismail, tuna swali lingine mtazamaji naye anauliza, sababu siwezi, pamoja kwamba majibu yanaendana, lakini siwezi nikalikwepa swali ambalo mtazamaji tayari kauliza, tutaweza kuliuliza vile vile.
Naam,
Anasema kwamba yeye kwamba ni ipi hukumu ya mtu ambaye ana mchumba lakini kabla ya tendo, yani kabla ya kufunga ndoa tayari watu hawa walifanya tendo la ndoa au walifanya mikadima, ni utangulizi wa kuendelea kulifanya nini tendo la ndoa. Kabla ya ndoa walifanya tendo la ndoa au walifanya vitu ambavyo vinapelekea kuweza kufanya tendo la ndoa. Anasema hukumu yake watu hawa ni ipi, na je, ndani yake inapatikana athari yoyote endapo kama walifanya tendo la ndoa mwanamke akaja akashika mimba, athari yoyote ya mirasi pamoja na mtoto kuweza kupata nasabu kwa ule baba, inapatikana athari yoyote au hukumu yake ni vipi?
bila shaka ni masala kubwa mno. Jawabu kama vile ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kwamba wasipofanya wachumba wawili, wasipofanya kile kitendo cha jimai, basi wakifanya ile mukaddimat, hakika mukaddimat pia inafanya nini? Inakatazwa. Na zina nayo pia inakataza kabla nini? Kabla ya kufanya ile mkataba ya ndoa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia jambo la zina, alisema kwamba wala takrabu zina, na wala msikaribie. Na maana msikaribie kwamba ile mukaddimat, yani kile kitendo cha kupeleka mtu katika hali kwamba afanye jimaa na mkewe au na binti yoyote, Allah amekataza kabisa, ikiwa itakuwa katika njia isiyokuwa halali, Allah amekataza. Kwa hiyo mukaddima ya wachumba wawili huwa wanaifanya, hii ni kile kitu ni haramu. Lakini wakifikia hatua ya kuingiliana, yani mke na mume, kabla ya kufunga ndoa, yani kabla ya kufanya ile akti azauja shar'i, kabla ya kuifanya, basi watandikiwa tayari wamefanya nini? Wamefanya zina, itakuwa zina. Na jambo lingine pia, sasa huyu mtoto akizaliwa atarithi yule baba, hawezi akamrithi, kwa sababu mtoto kazaliwa katika njia isiyokuwa sheria. Na jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innamal waladu lilfirash, kwamba mtoto kabisa ambaye anafaa arithi babake ni yule mtoto ambaye amezaliwa juu ya kitanda, makusudi kwamba baada ya mkataba ya sheria kabisa ya ndoa kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu jambo lingine pia, huyu msichana akishabeba mimba haijuzu kabisa kwa yule bwana aende kufunga tena ndoa, ila baada yake kufanya nini? Kuzaa. Na hiyo kwa yani kabisa huwa inapatikana sio tu katika wale wale ambayo kabisa wameshafanya tayari uchumba, na hata vile mfano mimi na mpenzi wangu, yani huyu kijana na mpenzi wake, yani hawajahidiana kwamba mtakoa vitu kama, yani wana hali ya mapenzi kawaida, alafu wakafanya ile kitendo cha nini ya jimaa. Baada ya kuifanya kitendo, anasema kwa mimi nitakuoa kwa sababu nifanya nini, nimekumbisha mimba. Sasa hawa huyu bwana haruhusiwi kumwoa yule mwanamke ila baada ya kufanya nini, baada ya kuzaa. Akizaa familia ikiridhika na ule binti akiridhika kwamba mimi nataka nini kuolewa, yani pamoja na huyu bwana, baada yangu mimi kuzaa mtoto toka kwake, basi anaweza kufanya nini, kuoa. Lakini kwa mke aombe tauba, na hivyo pia kwa nani, kwa mume aombe tauba, kwa sababu kile kitu ambayo walifanya ambayo wamepata yule mtoto ilikuwa njia kabisa ya zina, lakini ule mtoto hawezi akamrithi, hawezi akamrithi huyu baba. Ndio
Sheikh Ismail, masuala mazito sana anaongelea, kwa sababu leo imekithiri sana kwamba watu wengi wanaweza kuoa, wanaoana baada ya kugundua kwamba mchumba wake mtu ana mimba. Sasa umesema haifai kumuoa. Je, ikitokea kama amemuoa ni ipi hukumu yake?
mimi nasema hivi, yani anaweza kumoa mfano, yani anaweza kumoa kwa sababu hawakufanya ile kitendo cha jimai ila baada ya kukubaliana, bi maana kwamba wana mpango wao. Mfano kama mimi nataka yani tufanye kitendo alafu baadaye tufanye tutaoana, lakini huwa baadhi yao au wengi wao huwa anamdanganya, anaweza kumdanganya kama mimi nakupenda sana, alafu yani vitu kama haya, alafu anabebesha mimba. Baada ya kubebesha mimba anafanya nini? Anamwacha. Yani kabla hapo alikuwa akimwambia nini kwamba mimi nakupenda nitakuoa, lakini baada ya kumbebesha mimba kwamba mke kamwambia yule bwana kama mimi na mimba yako, akafanya nini? Kamwacha moja kwa moja. Na hiyo ni kosa kabisa. Yani naomba kabisa yani dada zetu wa Kiislamu kwamba wakuwe makini katika jambo. Yani usikue kabisa yani nyepesi mbele ya mwanaume yote, awe Mchumba wako au mpenzi wako au anakuahidi kwamba atakuoa. Usikuwa mpenzi yani kuacha mwili wako hivi hivi akubebesha mimba na vitu kama haya. Kwa sababu kile kitendo itakuwa zina kabisa moja kwa moja. Msubiri ikiwa unampenda huyu kijana baada yake kuwa kwako halali au kwake kuwa halali kubebesha mimba. Subiri hiyo, Allah atakuandikia. Na hivyo hivyo pia uhusia kwa nani? Kwa vijana. Lakini huwa inakithiri katika jamii kwamba wale wenye kufanya yani uchumba huwa anataka kufanya nini? Anataka ajue mke wake na mke pia anataka amjue, wanakuta vitu kama haya.
Amjue mchumba wake.
Lakini ni kosa kabisa. Inaomba tuwe na subra, na hakika subra hukuja ila kwa khair.
Sasa Sheikh Ismail, ikiwa imeshatokea kwamba mtu ameweza kufanya jimai na mchumba wake, baada ya jimai ikagundulika kwamba yule mchumba tayari ana ujauzito, wakaja wakaoana, je, huyu mume wanaruhusiwa kuweza kuendelea na tendo la jimai kabla yule mwanamke kujifungua?
Naam. Naam.
Inakuwaje?
Hawaruhusiwa.
Waruhusiwa
Mke ana mimba huwezi kumwingilia ila baada yake kufanya nini? Baada yake kuzaa yule mtoto. Ndio.
kuzaa mtoto
Kuzaa mtoto. Na kuna masala mengine kwamba hata vile mtoto atazaliwa baada, yani tufanye kwamba yani mimba tayari kashaingia. Alafu kabla mwanamke kuzaa, kufungua, wakafanya nini? Wakafanya ndoa. Alafu sisi al-ibra sio katika muda ya mwanamke kuzaa, bali ibra ni muda gani mimba iliingia. Kwa hiyo mimba iliingia kabla nini? Kabla ndoa, kabla akti, sawa?
kabla ya ndoa.
Alafu kwa kuwa mimba iliingia kabla ya akti, kabla ya ndoa kabisa, mtoto hawezi akarithi nani? Harithi baba yake. Na hata vile akizaliwa baada ya wao kufanya nini? Kufanya ndoa. Naam.
Nashukuru sana Sheikh Ismail, lakini kuna swali moja ni zito kidogo, lina utata kidogo, lakini inanipasa niulize kwa sababu tumeulizwa na sisi natupasa tuulize.
Naam, inshallah.
Mtazamaji mmoja yeye anasema kwamba yeye mfano yupo nje, yani yupo sehemu ya mbali na kwao, kiasi ambacho huko aliko akafanya mawasiliano na wazee wake waweze kumtafutia mchumba. Wale wazee kweli wakamtafutia mchumba, lakini hajawahi kutumiwa picha. Yule mwanamke hajatumiwa picha ya mchumba wake na wala mwanaume hajatumiwa picha ya yule mchumba wake vile. Wamesifiana tu kwamba upo hivi, upo hivi. Hatimaye mwanamke huko kakubali na yule mwanaume karidhia, mchumba yote atachaguliwa na wazazi wake yupo tayari. Hatimaye huku ndoa imepita kabla yake yeye kufika. Mume hamjui mke na yule mke wala hamjui nani huyu mumewe. Tayari wameshakuwa wanandoa tayari.
Naam.
Sasa yule jamaa anarudi, anafika, mfano anafika nyumbani kwao, anamkuta msichana akavutiwa naye sana, lakini pasi na kujua kwamba huyu ni mke wangu. Matokeo yake akaweza kumfanya akafanya laghai kwa yule mwanamke, na mwanamke naye akavutiwa na yule kijana. Hatimaye wakaenda kufanya tendo la zinaa, lakini hawajui kwamba huyu ni mke wangu na wala yule mke hajui kwamba huyu ni mume wangu.
Naam. Mungu wangu.
Wakaweza kufanya tendo la zinaa. Baadaye wanakuja kujua kwamba yule aliyofanya ni zinaa ndio mke wangu, na yule mwanamke anajua kwamba aliyofanya zinaa ni nani, ni mume wangu. Hukumu yao kisheria ni ipi? Muda wao waliofanya tendo hilo la ndoa wakiwa wana nia ya zinaa, lakini kumbe wao ni wanandoa. Kwa hiyo hukumu ya watu hawa ni ipi?
Naam. Jambo la kwanza kwamba nitakuuliza swali kabla mimi kukujibu. Je, walipowachaguliwa, yani walipomchaguliwa huyu bwana msichana fulani, walifanya mkataba kisheria au tu wanamchumbia
Yani mkataba, yani baada ya yule bwana kuweza kuhitaji mchumba na akawaruhusu wazazi wake kwamba akishapatikana mchumba, akamwambia mchumba akapatikana, ikafungwa ndoa ya uwakala, akawakilisha ndoa ikapita.
mchumba, yani wakala? Naam.
Kwa ndoa tayari imeshapita.
Yani tayari, yani mke yuko tayari yani.
Ndoa tayari na mke tayari, na mke karizia pamoja hajamuona mume, yani ndoa hapa tayari ni wanandoa hawa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mume alipokuja hamjui kwamba huyu ndo mke wangu, akavutika naye, na mke hamjui kwamba huyu ndo nani, ni mume wangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo akaenda kufanya tendo la ndoa.
Sasa baada ya yule kijana kuja sehemu ambaye alifanyiwa nini na ile mkataba, ile wikala, alikuwa hajui kama ana mume mpaka ndio kutafuta mke mwingine.
Inawezekana ushawishi wa ibilisi. Ndio maana swali limeulizwa hivyo, kwa mimi sina budi lazima niulize watazamaji wangu jinsi walivyouliza.
Sawa. Jambo la kwanza itakuwa kwa, yani nia, kwa sababu yule bwana kabla ya kukuja hiyo sehemu, hiyo eneo, alikuwa akijua kwamba mimi huko na nini na mke.
Na mke wangu
Kwa sababu kwa hiyo alikuwa yani hapaswi kutafuta mke mwingine kwa kuwa na mke tayari. Yani mimi hapa naenda niko tayari kwa sababu nishamaliza kila kitu na mke wangu halali, nikimhitaji muda yote nitafanya nini?
ananisubiri.
Nitampata. Sasa kwa nini kaenda kutafuta mke mwingine? Alafu hii nia ndio itakuwa sababu yake kwa upande wake yule bwana, upande wake yule mwanamke, kwamba waende kufanya nini? Waende kufanya kitendo.
Lakini kwamba waandikiwe dhambi, natarajia kwamba yani dhambi ya zina, natarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siwaandikie jambo, kwa sababu imekutikana katika hali ya halali, lakini hali ya kuwa hawajui wana nia ingine, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Kwa nia yao ilikuwa kwamba wanafanya kile kitendo na nini cha zina, lakini wamekuja yani kukuta kwamba wako katika hali ya nini ya halali. Kwa hiyo jawabu ni kusema ya kuwa ikiwa itakuwa hivyo, basi natarajia kwamba wasiandikiwe dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na waendelee, lakini watakuwa na dhambi ya nia mbaya ambao walikuwa nacho, basi Allah awasamehe na tuongoze sisi wote inshallah.
Amin. Amin ya Rabbi, amin. Mpaka hapa naweza nikasema Sheikh Ismail, tumeweza kufikia mwisho, yaliyobakia tutaweza kumalizia katika wiki ijayo.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuseme kwamba kipindi cha Dini na Maisha mpaka hapa hatuna la ziada. Tunakuomba tuweze kukutana katika wiki ijayo. Unaweza kushiriki kuuliza maswali yako kwa kupitia namba ambazo unazoziona hapo, na sisi tutaweza kuzisoma wiki ijayo. Tukutakie kila la kheri wa ila liqa.